Muziki sasa hivi ni kama biashara kamili, promotion imehamia kwenye mitandao na kwenye media. Uwaga una mind kitendo cha kutoa ngoma yako afu baadhi ya wasanii washikaji zako hawasapoti kwa kuposti au kufanya labda kusambaza sehemu yote, kwa sababu wanao wengi umekuwa nao muda mrefu, kina Jux, kina nani. Kitendo chako cha kutoa ngoma umekaa miezi 9 kimya, alafu hawaja support, kina kudisappoint kwa namna moja ama nyingine?
No, I ni disappoint kwa sababu unajua kuna maisha ni kila mtu ana maamuzi yake. Hayo ni maamuzi ya mtu binafsi, kwa hiyo huwezi ingilia hapo. Ingekuwa ni biashara, kwa sababu urafiki wao mimi na urafiki wa mimi na marafiki zangu huko kwenye urafiki, sio biashara. So biashara ni kitu kingine. Biashara ni tunaweka agreement na wewe unajicommit kwamba utafanya, ama kama hivyo kupost utapost. Kwa hiyo mimi sina agreement yoyote na hawa watu kwenye upande wa biashara. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anayeposti kazi yangu I'm happy kwa sababu naona okay, ameamua kunisupport, na pia mtu ambaye aposti pia siwezi kummind na siwezi kumwekea grudges ya aina yoyote kwenye maisha yangu kwa sababu ni maamuzi, na mimi pia mbona huwaga siposti sometimes kwao pia. Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo viko, mtu akijitokeza amependa kuposti, amependa. Kwa hiyo ame love, amependa hicho kitu, that's why ndio maana na support. Kwa mimi siwezi laumu mtu ambaye aposti kinafiki. Nimetoa, nimeona kuna watu wanaposti, wale wanaoposti na wale walioposti nilioona mpaka dakika hii, mimi nawashukuru sana. Yeah. Hapo ndipo ambapo ilipotakiwa ifike katika kupostiwa. Yeah.
Umefanya ngoma na Country muda gani? Yani ulifanya naye kipindi upo Konde Gang au alivyotoka?
Country ngoma nilifanya naye kabla hajaingia Konde Gang, lakini ni ngoma ambayo ilikaa ndani muda mrefu. Alivyoingia Konde Gang kidogo mikataba pale kidogo ilikuwa imeleta, kuna vitu ilikuwa imesababisha vitu, kukawa kuna uzito fulani upo ambao mimi binafsi niliweza kuunderstand why, kwa nini huo uzito upo. Kwa hiyo nikawa nimeacha, na pia kwa wakati huo mimi nilikuwa siko tayari, nilikuwa sijajiandaa kwa kushoot, kwa sababu ujue kuandaa shooting pia nayo ni process, ni pesa pia zinahitajika na vitu kama hivyo. So nikaacha ile time ipite. So I think huu ndo wakati sahihi umefikia, kwa sababu yeye alikuwa yuko huru, yuko na freedom, at the same time na mimi nilikuwa kifinancial kidogo niko sawa. Kwa hiyo nikaona okay, we can do this kwa huu wakati. Na nilifikia kuona kwamba tutafanya hii kwa sababu nilikuwa naendelea kurekodi, hata akili yangu ilikuwa haiko tena kufanya hii kinafiki ndo tu release, but ilikuja kinafiki ni ile katika team imekaa, kwa sababu kila mtu ana timu yake. So ndo ilipata kula nyingi kwamba walisema kwamba hii ngoma bwana, this time huu ni wakati wake, kwa sababu hii flavor kama design, sio kwamba watu hawawezi kufanya, watu wanaweza kufanya, ni kama imesahaulika.